Kabisa mtazamaji wetu wa OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Hubadilika.
Mambo hubadilika.
Sasa tunataka tuangalie upande ya wanaume. Wanaume wengi ama wazee wengi walio na umri mkubwa tu, ama kwa jina lingine tunaita makuka. Unapata huyu kukaa hapendi kuitwa mzee. Sijui kuliharibikia wapi na shida iko wapi, ambapo unapata huyo mzee, niliona mzee mwingine anataka umuite kijana, ama wamemwekea jina la utani mzee kijana, so wamemwongezea ndani mzee kijana. Na kweli
Bila shaka hata hiyo mzee ondoa. Yes. Ondoa kabisa hiyo mzee. Maanake wengi ukimwita mzee hata kile kizuri alikokuwa anataka akupe, akupi.
Wezi
So yeye anapenda jina kijana. Yes. Na anawachia hapo.
Sasa unahisi ni vipi? Na sijui wewe Miziko, wakati utakapofika mzee, unajua mimi tayari mimi ni mzee, na mimi wakiniita mzee nafurahia sana, sababu mimi ni mzee pia.
Naam. Kweli. Ehe.
Sijui wewe vipi? Saa zingine wewe ni mmoja ambao hupendi kuitwa mzee, ama wakati ile utafika mzee utakataa?
Bila shaka nitakubali manake ushafika ishafika. Yes.
Na unajua ikifika haipishi odi.
Kabisa.
Sasa haigongi mlango. Sasa mara mingi sijui wewe huwa wanakusalamia vipi kule nje ama mahali pako pa kazi.
Naam.
Najua kama mimi mara mingi mtu anakuja anasema "Habari mzee, nilikuwa nimepotea kidogo."
Ujambo mzee.
Unafika pale namwambia ndakusaidia mzee, unaweza nisaidia? Mambo kama hayo yanatokea kwangu sana sana.
Unajua bila shaka isije ikawa basi mtu kama wewe pia itakapofika uzeeni ukisalimiwa ujambo mzee. Saa hizi unajua katika umri wako unaweza kubali jina mzee, lakini utakapofika uzeeni hautakubali kuitwa mzee. Nashuku sana. Anyway, mtazamaji, hayo ni yangu, sio yake. Bila shaka mimi wakiniita mzee ikifika hiyo wakati mimi nitakubali, sitakataa, maanake itakuwa imefika.
Na kwa sasa kabla haijafika na wanakuita mzee,
Lolote lile watakaloniita, maanake haimaanishi.
Okay.
Yes.
Kulingana na mtazamo wao wenyewe bila watakavyo kukuona wakuite kama mimi, kulingana na mtazamo wako mwenyewe, ukinipata ukiniona mimi ni kijana sawa, lakini mzee nitafurahi sana sababu napenda kaa kwa wazee.
Hii kabisa. Naam. Mzee. Kweli.
Okay, tunaanzia pale na unahisi vipi bwana Miziko, wapi kuliharibika kwamba wazee hawataki kuitwa wazee, wanataka kuitwa vijana?
Naam. Kitu ya kwanza, mazingira.
Mazingira.
Kitu ya pili, ile kuchelewa.
Kuchelewa bado hivyo vile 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 tu.
Yes. So hiyo kuchelewa kutekeleza yale mambo ya hiyo enzi, so ndio yanakugonga kwa sasa. Manake unajua wanasema kalongo, unajua kalongo pia ni muhimu sana kwa mtoto, na unapofanya kalongo huwa inakujenga zaidi. Ama ni sijui nitaitumia jina ipi.
Fafanua tu.
Yes.
Kuna watoto wa Gen Z, Gen Z hawaelewi kalongo ni nini.
Ile mchezo ya utoto, hiyo hiyo hiyo. But wanajua. Nikisema Gen, venye umesema tu Gen Z, Gen Z wanajua kalongo.
Wanajua kalongo.
Hata yule babu anaelewa maana ya kalongo, ile yani ile mchezo ya watoto ile ya kitambo, kwa sababu hakuna vile utaruka hiyo stage.
Tuseme tuite tu kalongo, tuite tu kalongo kama
Ama ama tuseme hivi. Yes. Hauwezi ruka darasa hili ukaenda darasa lile lingine.
ukaenda ile lingine.
Lazima hata ukiwa katika uzeeni itarejelea pale.
Okay.
Yes. So ni vizuri kuanza hatua baada ya hatua. Na ukiona hawa ambao wanaruka ni wale ambao waliruka. Yes. So hii stage imefika na ni lazima wataitekeleza kwanza. Alafu kisha warudi sasa kwa ile stage ya uzeeni kabisa. Ya ile ya gongelea msumari. Ndio hiyo sasa.
Okay, kwa hivyo vile vile pia tena umesema ya kwamba mambo yalibadilika wakati inabadilika wakati mtu anapochelewa kufanya kitu ambacho anafaa kufanya kulingana na wakati wake.
Naam. Kabisa. Ndio hivyo sasa.
Yaani kama huyu mtoto au kucheza kalongo, tuseme sasa ni msichana, si ndio? Kuna michezo ile kule nyumbani walikuwa wanaita publican.
Yes, hiyo.
Kama alikosa kufanya, akienda kuoleka anaweza ungana na watoto wengine kule na ukampata anaruka lile kamba.
Lazima itamrudia. Lazima atafanya. Kabisa. Kabisa haswa.
Ni vile vile mtu kama wewe pia kama hukufanya ile cha baba na cha mama, unaweza jikuta unafanya hiyo pia.
Haswa. Cha mama. Hiyo ama ile are you ready? Are you ready? Ile ya kujificha ile.
Yes. Na ile ingine ya kula matope, ile mama cha mama amepiga ugali alafu unakula.
Kabisa. Kabisa hiyo. Udongo hiyo.
So kwa hivyo tunahatarisha kwamba mabadiliko lazima yawepo, lazima ukubali kubadilika.
Kabisa hiyo.
Ndio sababu ya kipindi cha Mambo Hubadilika.
Kabisa. Mambo hubadilika.
Kwa hivyo kama ulikataa kukubali kubadilika kutoka kwa ujana kukuja kwa uzee, sasa wewe ni mzee na umebaki kuwa kijana, ni hatari sana. Sasa tujihadhari sana, ama tunaona ya kwamba uchambuzi wetu tunasema ya kwamba mazingira inaharibu. Tembea na watu rika yako. Haswa sana, ningeshauri sana wazee, Afadhali kijana atembee na wazee, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hiyo ni at least afadhali, lakini mzee kutembea na kijana, hii ni hatia.
Hiyo ni afadhali kabisa.
Hii ni hatia sababu huyu kijana atamvutia na sasa ataanza kufanya vitu vyenye kijana anafanya na atapoteza nidhamu, atapoteza utaratibu.
Hatia kabisa. Kabisa.
Sasa na kuna shida gani kubwa unahisi ya kwamba mtu anapokuwa ni mzee, ni mkukaa na amekataa kuitwa kukaa, shida gani huwa inampata sana sana, ama ni nini hiyo anakuwa analenga kupata?
Okay, ndio vile vile nilivyokuambia, huyu mzee kukataa yeye kuitwa ili jina, kuna stage aliruka.
Ehe, hiyo tumekubaliana.
Yes. So hiyo stage bado inamsumbua na ni lazima aimalize.
Yeah.
So imempata katika uzeeni na ni lazima tu ataitekeleza tu. Yes. Alafu ile kufeel yeye ni mzee na bado hiyo stage hajaipita.
Okay.
Maanake kuna kitu ambacho hakukifanya kila wakati na ndio anakitamani akifanya sasa.
Na ndio anakitamani afanye sasa.
So ndio hiki ambayo kimefika, ingawaje nguvu zimeisha, lakini sasa anataka kwanza ani arudi na hiyo ambapo ndio ile kitu tunasikia kwamba kujidanganya. So bado anaendelea kujidanganya.
Kujidanganya bado.
Yes, kwamba yeye ana nguvu, anaweza ama hata anaweza vaa tunaita nini, kinyasa, sijui ndio kinyasa ama tunaita vipi?
Suruali fupi.
Ni sawa vile vile unapata kwamba pia yeye naye anataka afanye nini, avae kidesign ya hawa vijana wadogo, lakini kwamba ukweli ni kwamba anajidanganya.
Sasa hapo hapo tu nataka nikupe mtihani kidogo.
Yes, nipe mimi tayari kabisa.
Uko tayari? Tupe tabia mbili tatu ya vijana.
Naam.
Yaani tunapozungumzia kuhusu mzee anataka kufanya tabia ya vijana, tupe tu tabia tatu ya vijana sana, ile ambayo inainukia vijana sana sana.
Vijana, kitu ya kwanza, unajua saa hizi kama vijana, vijana hupenda mazingira kwanza. Kitu ya kwanza, mazingira yao, unaona, ya vijana ni tofauti na ile ya wazee. So hii lazima itakandamiza huyu mzee, kwa sababu huyu mzee anataka ingiane kabisa na vijana na ikubaliki. Nguvu zake kwanza zimekataa. Kwa mfano, huyu mzee anataka acheze na hao vijana mpira wa kiwanja, tunaona bado still hiyo itamlemea.
Yaani tabia ya kijana moja kubwa bila kupita mbali ni kijana ana nguvu.
Naam, ana nguvu
Kijana ni mtu ambaye ana nguvu.
kabisa.
Sasa tunaposema tabia moja ya vijana, wana nguvu nyingi sana. Haya, tabia ingine ya pili, eh?
Na mzee hana.
Mzee ana hii inaeleweka kabisa, hata kwa mtazamaji inaeleweka vizuri. Tabia ya pili ya kijana ni ipi?
Tabia ya pili ya kijana, ndio kijana saizi ni msomi.
Kijana ni msomi.
Huwezi linganisha na mzee, sababu mzee alisoma ile darasa, sijui darasa la tatu ama nini, lakini unakuta kwamba huyu kijana wa sasa amesoma, amepitia vitabu kwa ya jinsi inavyostahili vizuri kabisa. Yes,
Hiyo ni tabia vijana umetuambia kwamba ni wasomi, ambapo wana akili nyingi kidogo sana kuliko mzee.
naam, kabisa.
Mbio mbio, haraka haraka, ya tatu.
Hiyo ya tatu bila shaka mimi nataka utupe.
Nikupe.
Yes.
Vijana wana tamaa nyingi sana.
Sasa si ndio hiyo hiyo sasa.
Vijana wana tamaa nyingi sababu kijana anataka kesho avae nguo mtindo ukikuja huu anavaa
Fashion yani fashion. Ndio hivyo sasa.
fashion ama mtindo kuja hii anavaa.
Naam.
Kijana ana tamaa hata kwa wale wanadada pia, tuseme kwa warembo, yeye akiona huyu anaona afadhali ningeonja kidogo, tena huyu ningeonja kidogo. So kwa ufupi, kijana ana tamaa nyingi, yaani damu yake
Bila shaka fafanua kabisa eh. Hii kuonja onja hii. Unajua hapa ni hatari zaidi. Hii kuonja onja hii.
Kuonjaonja nimesema akienda sokoni, kipindi chetu hata watoto wanatazama, so hata akienda sokoni, mara si ndizi, mara si machungwa, mara si nini, sio kila kitu yote ile.
No, sasa. Naam. Wanatazama. Bila shaka. Naam. Adamepo.
Sasa ile yote wakati atafika mzee anajua hii yote inakuwa sawa sawa.
Naam.
Nafikiri umenipata kama mtu mzima pale, kama mtu mzima pale amenipata.
Nimekupata vizuri kabisa. Yes, nimekupata kabisa.
Kwa hivyo kwa ufupi nimesema ya kwamba ulisema nijibu hilo.
Naam.
Kijana ni mtu wa tamaa nyingi sana. Ndio utaona kijana, hata kijana akipata pesa, nataka aendeshe gari kubwa, nataka anunue nguo ya pesa mingi, anataka hata vijana unapata anatamani akuwe msichana.
Kweli.
Maana kuna vijana wengine anatamani akuwe ladies.
Ushoga. Hiyo ni ushoga sasa hiyo.
Yeah, sasa ndio inaleta ndio inazaa ushoga. Unajua tamaa hiyo, alitamani kuwa kama ladies.
Naam.
Aliona msichana ameshuka, amepaka ile inaitwa nini, lipstick ama wanja sijui vitu kama hizo.
Kweli. Lipstick hizo. Sijui wanja. Hizo.
So unapata kijana, umewahi kutana na vijana kama hao?
Kabisa.
Unapata huyu kijana nywele ameenda saluni kabisa.
Wamejipodoa kweli. Hata makucha pia amezipaka, amepaka rangi.
Sasa ya vijana wameumbwa katika hali ya kutamani, yaani tamaa mingi.
Naam.
Na ndio unaona mara mingi wanaelekea katika shida ambazo umesema ushoga, na hata kijana unajua ana pesa, kijana ana pesa, sasa atakuwa mwizi, sababu hizo vitu ni gharama ya hali ya juu sana.
Mhm. Mhm. Kweli.
Lakini tutoke pale, si ndio?
Naam.
Tabia za kiuzee.
Mhm.
Mzee, nikisema mzee, wache ni mtafsiri kama mtu wa miaka 50 kwenda mbele ama 40.
Mhm. Mhm.
Wache nianzie pale miaka 40.
Mzee.
Yani kwa
Kwa umri ule, umri unaostahili mzee.
yani yani tabia, yani naeleza tu kuhusu vile tulisema kuanzia jioni.
Naam, okay. Mhm.
Wache mi nilete mchana sawa, kuanzia miaka 40.
Mhm.
Mtu wa miaka 40, huyo mtu vile umesema tamaa yenye nimesema tamaa hana sana, ya imeanza kutitimia, sababu huyo mtu ameanza kujipanga maisha sasa.
Mhm. Inakuwa imeanza kudidimia. Lakini ngoja kwanza hapo kidogo, manake utafiti unasema maisha yanaanza katika rika ya ama ya umri wa miaka 40.
Mhm. Mm. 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 Basi sasa ndio hapo umekuja vizuri sana.
Yes. Naam.
Unaona huyu mtu wa miaka 40, kwa nini huyu mwanasayansi alisema maisha inaanza pale?
Mhm.
Huyo mtu ndio ameanza kujielewa ni nini anahitaji kufanya katika maisha yake.
Mhm.
Yaani huyo mtu hana aibu. Unajua tabia ingine ya nne nikikuongezea ya kijana.
Mhm.
Kijana chochote anachofanya anajiuliza watu wananionaje.
Mhm. Kabisa.
Akivaa nguo anaanza kujiuliza hii nguo watu wataionaje. Akifika miaka 40, kwa taarifa yako, anaanza kujua kumbe hapa duniani kila mtu alikuja kwa shughuli zake, kila mtu ako busy, hakuna hata mwenye ananitazama.
Mhm. Kwa shughuli zake hakuna mwenye anamshughulika kabisa.
So maisha ni yangu.
Mhm.
Ndo unasikia mtu anasema maisha ni yangu, sababu anajua Sasa huyu mtu wa miaka 40 tayari amejijua.
Huyo mwimbaji eh? Ehe.
Kwa mfano kama ni mtu ako na watoto, watoto wanamhitaji. Yaani kwa mfano tu, kwa ufupi, nina maelezo mengi sana, lakini kwa ufupi, unaona ukiwa na mahindi, si ndio? Uweke hapa mahindi na sukuma, alafu uite kijana mwambie ndio hii mahindi iko kwa gunia na sukuma, nimeona nikubariki.
Mhm.
Na uite mzee mwambie ndio hii mahindi na sukuma, naona nikubariki. Unajua kijana kitu ya kwanza atafikiria kwamba nitabeba aje, lakini mzee hata kama ni mboga hapa atapambana, hata kama ni gunia kwa mgongo, hata jali ni nani anayemuona.
Atapambana. Aibu imeshaenda. Naam.
Haya, tukienda sokoni, huyu kijana akienda kununua nguo lazima aangalie watu wataonaje nguo, mpaka hata atauliza mwingine, unaonaje hii?
Naam. Je, itapendeza?
Unaonaje itapendeza? Lakini mzee yeye bora amevaa.
Mhm.
Huyu ni mtu wa miaka 40, yeye anajua
Nakumbuka hata pia vile vile hata ile nguo yenye wewe mwenyewe umeona kwamba hii nguo haikufai, uamue kumbariki nayo, atashukuru sana mzee.
Nani huyo? Basi na kijana
Yes. Kijana pia vile vile atakwambia hii mimi hainifai. Naam.
na siku moja fanya utafiti kama uko na kijana kwenu, ama bila shaka hata wewe unaweza kuwa uko na kasichana ama kakijana, enda ukanunulie tu nguo alafu kapelekee, utaona kameiangalia hivi ikiwa kubwa, katakuangalia hivi, katakwambia baba, hii hapana.
Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm. Niko nao kweli. Mhm. Na ni mdogo.
Na ni mdogo, miaka 9, miaka 8, lazima muende naye sokoni.
Kabisa.
Sasa ndio tunasema mzee ajali, bora maisha inaendelea. Sasa mzee ana tamaa, umeelewa tabia ya mzee ana nini?
Mhm.
Lakini ukipata mzee mwenye ako na tamaa bado, huyo ni mzee mwenye amepotea, ndio yule mwenye umekataa, ndio yule mwenye umesema amekataa kuwa kijana, amekataa kuwa mzee, anasema yeye ni kijana, sababu utapata anavaa manguo ya vijana, mahali vijana wanaingia ndio anataka aende.
Mhm. Na ndio huyu bado huyu mwenye Mhm. Kukuwa mzee anaitwa yeye ni kijana,
Kama ni disco anataka aende pale, kama ni mpira hata utajikuta anang'ang'ana, lakini ana nguvu zile.
yupo pale. Mhm.
Sasa tunaona kwamba ukichelewa kufanya kitu kwa wakati wako, wacha tu ipite na rizika vile ulivyo.
Kabisa.
Ama unaonaje katika usia wako unaweza sema nini?
Ukweli kabisa, ajikubali.
Sababu siku moja hata wewe utakuwa mzee tu.
Naelekea hapo.
Yeah, yeah.
Yes. Naelekea hapo.
Yeah.
Maanake ukiona ndevu eka mzima namna hii, naelekea hapo. Yes.
Bila shaka.
Naam.
Mhm.
So bila shaka mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, bila shaka hapo hapo ndipo tumefika kikomo chetu cha Mambo Hubadilika.
Mhm.
Na bila shaka ndani ya station yetu ya OTUMAI TV na Mzee ni Wewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bila shaka sijui mzee ni wewe ama ni mimi, lakini ukweli ni kwamba wewe umesema ukiitwa hata mzee unakubali.
Mm. Mm. So mimi naweza keuza mzee ni mimi, mzee ni mimi na kijana ni wewe, lakini cha muhimu sana, jiangalia wakati wako ni upi, usijwe ukapitwa na wakati.
Naam. Naam. Mhm.
Ndio maana yake tumekuletea kipindi kinaitwa Mambo Hubadilika.
Mambo hubadilika.
Ukikataa kubadilika, mambo itakubadilisha, ikikubadilisha uko hatarini.
Mambo yatakubadilika. Na pia vile vile yakikupita Kubali yamepita. Usije ukalazimisha kuitwa kijana ilhali wewe ni mzee.
Ndani ya
OTUMAI TV,
kipindi cha
Mambo Hubadilika.